Zawadi mama amekabidhi,
Aka n'agashimwe mama amuhaye,
zawadi ya kuleta urafiki kati ya Patrick Foundation na Ubuntu Foundation.
n'agashimwe kagiye kongereza imigenderanire hagati ya Patrick Foundation hamwe na Ubuntu Foundation.
Lakini sisi kama Age Fest tukiambatana na maono haya yote,
Ariko twebwe nka Age twifatikanije na bino byiyumviro byose, tugiye gutanga na twebwe intererano yacu, kandi tugiye kuzogendera abana, tugiye kuzogendera kandi abamama imfuvyi.
tutatoa mchango wetu na tutatembelea watoto, tutatembelea pia mayatima, imfuvyi.
Hongera, tumeona umepata tuseme ni kama partnership na tuzo ya kutambua mchango wako kwenye kile ambacho unakifanya kupitia foundation ya Patrick Foundation.
Foundation.
Hiyo kwanza, how do you feel? How unaieleza kuielezeaje?
Mi kwanza kila siku bado naendelea kumshukuru Mungu. Jisikia furaha sana kwa sababu nazidi kumuona Mungu kwenye maisha yangu na bado namtukuza Mungu kwa sababu kila siku kwangu zinakuwa mpya, na kadri ninavyozidi kumuomba Mungu aniongoze na ndivyo Mungu anavyo change maisha yangu. Mimi binafsi sikutegemea kwamba nitapata mwaliko wa Mama Ubuntu kuja kuingia partnership ya The Patrick Foundation na Ubuntu Foundation. Kwangu mimi naweza kusema kama naota, lakini bado nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu alitaka nimtumikie, alitaka nifanye kazi yake, na hata aliweza kumchukua mwanangu ili kuweza kukamilisha haya yote yanayotokea. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kumshukuru Mungu, pia namshukuru shujaa wangu Patrick kwa sababu yeye ndo amejitoa mwanga kuniokoa mimi mpaka leo namtumikia Mungu na nafanya kazi ya Mungu na tuko kwenye leo Mungu amenibariki mama alivyokubali tuingie partnership, na nadhani kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kutembelea watoto, kuangalia Burundi ikoje na tunasaidiaje watoto kwa ajili ya matibabu na kila kitu.
Sawa, hiyo partnership inaweza ikamchanganya mtazamaji kwamba sasa Muna atakuwa anatoka Tanzania na kuja kusaidia watoto wa Burundi kupitia foundation yake, ama Mama Buntu ambaye ni mke wa rais mstaafu Mama Nkurunziza kwa jina jingine atakuwa anakuja Tanzania kushirikiana na foundation yako kuwasaidia Tanzania, kwa sababu mwingine anaona mbona kama Tanzania bado kuna matatizo mengi hayajaisha, kuna watoto bado wanahitaji. Kwa hiyo Muna atakuwa anafanya vipi kazi na hiyo foundation?
Matatizo yapo kila sehemu, na hata yeye mama huku ana watu bado wana matatizo, na kama hivyo tulivyoamua kuwa umoja kati ya Ubuntu Foundation na The Patrick Foundation kuweka urafiki Tanzania na Burundi, kwa sababu sisi ni wamoja, na mama atakuja Tanzania atasaidia watoto, na kama mimi niko huku nitatembelea watoto nitawasaidia. Unajua hatuwezi kusema kwamba kila sehemu kwamba kwa mfano mimi nikisaidia Tanzania tuseme ndo nitamaliza watoto wote, haiwezekani. Kuna foundation zingine, kuna watu wengine wanasaidia watoto wanafanya kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni katika moja watu kufikisha msaada kwa jamii na kwa watu ambao hawajiwezi, na hata huku Burundi pia, hata yeye mama bado ana watu ambao wanahitaji msaada, lakini ameona kwa sababu sisi ni familia moja Burundi na Tanzania, ndio maana akaona tuingie partnership. Kwa kwangu mimi
Kwa hiyo mtakuwa mna exchange, labda yeye anaweza mkaja Tanzania akafanya hivi na ukaja huko akafanya hivi.
mimi na, kama hivi nimekuja bado tutaenda kutembelea watoto, nitaenda kwenye vituo vingine, yeye atanionyesha kama mwenyeji wangu, na hata yeye atakavyokuja Tanzania nitamuonyesha kama mwenyeji, na sio Tanzania tu, nchi zozote zile ambazo kama hivi bado nina mialiko za nchi tofauti na waheshimiwa tofauti, kama Mungu vile ambavyo alivyo nibariki. Kwa hiyo tunategemea kupata mengi ya kuwasaidia watoto. Lengo ni kusaidia watoto wapate huduma na msaada. Ubuntu Foundation na The Patrick Foundation itafanya vitu vingi kwa pamoja, kwa sababu nao tumekuwa kitu kimoja Tanzania na Burundi, na namshukuru mama kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo bado The Patrick Foundation ni ndogo, ni changa. Kwa hiyo yeye atazidi kuiongoza na kuinua na kufika kwenye connection zingine za kuweza kuwasaidia watoto.
Sawa, asante.
Asante, nashukuru sana.